Geuka watazame wazazi wako wawili, ndio unatengeneza msingi wa safari yako, kijana mwenzangu. Mtume Muhammad akasema, yawezekana wakati unapata nguvu zako kujitegemea, mzazi wako mmoja akatangulia, umebakiwa ni mmoja. Akasema wa in kana wahidan fawaidun, ikiwa umemkuta mzazi wako mmoja mmoja akatangulia, basi kile kitendo cha kwenda kumsalimia ima kumsaidia, basi unafunguka mlango wako mmoja peponi. Maana yake unafungukiwa mlango wa baraka hapa hapa duniani. Maswahaba walipoisikiliza hii hadithi iliwafanya waulize swali ghafla. Walimuuliza Mtume, ya Rasulullah, wa in dhalamahu, hata kama kuna kipengele fulani hao wazazi wake walimuonea mtoto wao. Mtume akawaambia wa in dhalamahu, mtoto ana haki ya kuwajali na kuwathamini wazazi, hata kama kuna mahala fulani wazazi walimuonea. Huna choice. Wazee wetu hawa wametufundisha methali inasema, nazi haishindani na jiwe. Wewe ni mtoto utabaki kuwa nani? Mtoto. Yule ni mzazi wako atabaki kuwa nani? Mzazi. Vijana wenzangu, pointi namba moja, baada ya kuzingatia yale matatu ya awali, macho yetu, masikio yetu, akili zetu, nyoyo zetu ziwe zinamulika kwa wazazi wetu, ndipo kwenye ufunguo wa mafanikio yetu. Mafanikio yetu yamejificha kwa wazazi wetu. Umebaki na babako, umebaki na mamako. Ya subhana, inawezekana wazazi wako wote leo hawapo, wamekufa. Walau nyanyua mikono waombee dua, umewatembelea. Nyanyua mikono tu, ya Rabbi wasamehe wazazi wangu huko waliko kaburini. Ya Rabbi jaalia kaburi za wazazi wangu ziwe bustani katika bustani ya pepo. Hilo peke yake linakunyanyua daraja wewe. Alafu nenda katika mihangaiko yako, nenda katika mihangaiko yako wewe ukiwa na nuru uliyoitafuta kupitia kwa wazazi wako ikitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baba ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako, mama ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako. Na kule kwenye mirathi tunasema wa inna ala, ina maana baba ana babake kama umemkuta yupo hai, baba ana mama yake, mama ana baba yake, mama ana mama yake. Wa inna ala, bado wanaingia katika daraja ya wazazi, babu zako na bibi zako.